English and Swahili. Number one, just wait. Just wait. Kwa Kiswahili means subiri tu, subiri tu. Number two, come over. Ukiambiwa come over in Swahili means njoo huku, sawa na kwamba njoo, njoo kwangu au njoo huku, you come over. Okay. Number three, back off. Back off, ondoka au achana na mimi. Number four, take a seat. Take a seat. Kaa chini. Namba tano, get up. Get up. Get up na maana kama mbili. Maana ya kwanza, simama. Maana ya pili, hamka. Get up. Number six, hamka. Na number seven, hurry up. Hurry up. Hurry up maana yake fanya haraka. Number eight, relax now. Relax now means tulia sasa. Namba tisa, listen closely. Listen closely maanake sikiliza kwa makini. Yani sikiliza maanake unasogea na kufinya sikio, okay? So ndo maana listen closely, sikiliza kwa makini. Number 10, reconsider. Reconsider manake fikiria tena, fikiria tena. Namba 11, try again. Try again, jaribu tena. Talk slowly, ongea pole pole. Wow. Namba 13, 13, speak up. Speak up manake ongea kwa sauti. Namba 14, be careful, kuwa makini. 15, wait here. Wait here, subiri hapa. Go ahead. Namba 16, go ahead, endelea. 17, stop talking, acha kuongea. 18, pay attention, manake zingatia. 19, turn around. Turn around manake geuka nyuma. Namba 20, hold on, subiri kidogo. Hold on manake shikilia au subiri kidogo. 21, keep quiet. Keep quiet, nyamaza. 22, come back. Come back, rudi. 23, follow me. Follow me, nifuate. 24, leave me alone. Leave me alone, nifuate. I mean, niache peke yangu. Niache peke yangu. And the last 25, watch out. Watch out manake angalia au jihadhari, okay? Alright. 26, give me that. Give me that manake nipe hiyo. Nipe hiyo. Give me that money. Give me that money. Nipe hiyo pesa. Give me that house. Give me that house. Nipe hiyo nyumba. Give me that car. Car, nipe hiyo gari. Okay. 27, check this out. Check this out means angalia hii. Let's say I give you a phone and then I ask you check this out, kwamba check this, kwamba ninakupa simu alafu nakwambia check this out, maanake angalia hii. Okay. 28, I agree means nakubaliana. For instance, I agree with you, kwamba nakubaliana na wewe. 29, I disagree means sikubaliani, sikubaliani. And 30, Let's go, let's go. Twende, twende, wacha twende. And 31, slow down. Slow down means punguza mwendo, punguza mwendo. And 32, come closer. Come closer means karibu zaidi. Sogea karibu zaidi. Okay. 33, stay here. Stay here maanake kaa hapa au baki hapa. Alright. And 34, don't move. Don't move means usihame, usihame. Okay. And 35, listen careful. Listen careful means sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini. Okay, welcome kwenye misemo. We call it idiom, English and Swahili. Tuangalie misemo ambazo zinapatikana kwenye Kiingereza na Kiswahili, idioms. Namba 26, break the ice. Break the ice maanake vunja ukimya. 27, hit the road, anza safari. 28, piece of cake. Ukiambiwa piece of cake means kazi rahisi. Hizi ni misemo guys ambazo huwa tunazitumia kwenye kuongea, kazi rahisi. 29, long time no see, maana yake ni muda mrefu umeenda hatujaonana, au haujaniona muda mrefu. Okay. 30, out of shape. Out of shape maana yake ana afya nzuri, hana afya njema, au ukasema hayupo, haiko fiti, hayupo fiti, hana afya nzuri. Lakini maana 31, spill the beans. Spill the beans maanake ni kusema siri, kuongea siri ambayo ilikuwa imefichwa. Okay, na namba 32, under the weather. Under the weather maanake ni mgonjwa kidogo, yani hayuko sawa kiukweli, ni mgonjwa. Mfano nakwambia my brother is under the weather, kwamba kaka yangu ni mgonjwa, haipo vizuri, kwamba anaumwa. Okay, 33, once in a while maanake mara chache, mara chache. Okay, na 34, let's go, let it go, acha iende. Na ya mwisho piece it together manake unganisha. Guys, kama huja subscribe, naomba subscribe, lakini pia kama umeangalia hii video share kwa marafiki zako pia wapate kujifunza. Okay, kwa watu watatu tano kwenda WhatsApp. Tashukuru.